Naam, hali gani na karibu katika matangazo ya moja kwa moja mchana huu. Hii ni Ubalozini Leo. Naitwa Mohamed Mvumbagu na leo niko hapa ubalozini pamoja na Rehema Kalinga na Joshua Mlaya ambao wao ni wataalamu wa program za mabadilishano kutoka ubalozi wa Marekani. Kama nilivyokujuza kwamba leo hapa studio niko na wageni wangu wawili, niko na Bi Rehema Kalinga pamoja na Joshua Mlaya ambao wao ni wataalamu wa program wa kusimamia program za mabadilishano. Pata utata kidogo kwenye nani ulimi. Kusimamia program za mabadilishano na ya elimu na tamaduni. Okay. Hebu tuambieni leo mmetuandalia nini? Nikianza na Bwana Joshua.
Leo kwa kweli tumeandalia program maalum kuwaelezea wasikilizaji jinsi ya kutoa maombi ya program mbalimbali zinazotolewa hapa za mabadilishano zinazotolewa hapa ubalozi wa Marekani.
Ubalozi wa Marekani, naam.
Na leo tutazungumzia program mbili. Tutazungumzia program ya Fulbright FLTA ambayo ni program maalum kwa ajili ya wanafunzi wa walimu wa Kiingereza, na mwenzangu atazungumzia program ya Herbert Humphrey.
Okay. Okay, labda tukianza na programu ya Herbert Humphrey na Rehema. Programu ya Herbert Humphrey inahusiana na nini?
Programu ya Herbert Humphrey ni programu kwa ajili ya wataalamu ambao wako maofisini wenye ujuzi kazini, wenye uzoefu kazini usiozidi miaka 5. Kwa hiyo ni programu ambayo inawapeleka hawa wafanyakazi nchini Marekani kwa ajili ya kwenda kujifunza kuhusu shughuli mbalimbali ambazo wanafanya kwa ofisini kwao. Na tunapendelea kuita hii program kama program ya kutatua matatizo. Kwamba ukiwa ofisini labda unaweza ukawa unakuta una tatizo fulani la kiutendaji, labda unaangalia jinsi gani tunaweza tukapunguza labda maambukizi ya malaria. Marekani wamewezaje kutoa kitu fulani, kupunguza kitu fulani, au maybe au labda ni mambo ya vijana na mihadarati.
Ala.
Nchini Marekani wamewezaje kuzuia tatizo hili? Kwa hiyo unaenda Marekani, kwa muda wa miezi 10 unajiingia darasani, unajifunza, na vile vile unapata nafasi ya kushiriki katika kufanya kazi katika organization, katika kampuni, ili uweze kujifunza wao wanafanyaje kazi katika kutatua tatizo ambalo wewe unakumbana nalo nchini mwako.
Okay, na nitarudi kwako tena kwa ajili ya maswali mawili matatu ambayo ni ya msingi ambayo nimeyapata kutoka maelezo yako. Joshua, programu ya FLTA inaendaje na vigezo vyake ni vipi vya ushiriki?
Program ya Fulbright FLTA ni program maalum kwa ajili ya walimu wa Kiingereza. Ni program ya miezi 9 na isiyotoa shahada. Hao walimu ambao watachaguliwa kushiriki kwenye program hii wataenda nchini Marekani kufundisha lugha ya Kiswahili, lakini ni walimu wa Kiingereza.
Kwa nini mwalimu wa Kiingereza akafundisha Kiswahili? Kwa nini asifundishe Kiingereza?
Swali zuri sana. Hii program inaangalia masuala tofauti, labda niseme hivyo, lakini Kiswahili ambayo wanaenda kule kufundisha ni Kiswahili cha kumfundisha mgeni, sio kumfundisha mtu ambaye labda baadaye angependa kusomea Kiswahili. Hapana. Na pia pamoja na hayo, hii program inatoa mafunzo maalum kwa hao walimu wa Kiingereza ili wakirudi Tanzania wawe wamejiendeleza kitaaluma.
Sasa hapo kwa nini isiwe ni mtu ambaye anafahamu Kiingereza kwenda kufundisha Kiswahili? Kwa nini lazima iwe ni mwalimu wa Kiingereza akafundisha Kiswahili?
Labda kwa kuongezea hapo, lazima uwe mwalimu wa Kiingereza kwa sababu hii program inaitwa Fulbright Foreign Language Teaching Assistant.
Naam. Aha.
Unaenda kule kwa ajili ya kuhamasisha ukuaji wa lugha ya Kiingereza kwa nchi za Kiafrika. Kwa hiyo anaenda kule anakuwa anafundisha Kiswahili, lakini kama mwalimu anapata nafasi vile vile ya kujiendeleza zaidi katika ufundishaji wa English kama lugha ya kigeni.
Okay.
Kwa ili akirudi aje kuwa mwalimu bora zaidi wa somo la Kiingereza.
Na kumbuka kama unaweza ukaendelea kutufuatilia kupitia moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni usembassytz, lakini vile vile pia unaweza ukatupata na ukasubscribe katika ukurasa wetu wa Twitter ambao ni usembassytz, Instagram usembassytz. Unaweza ukacomment, ukatuuliza maswali na ukaweza kuchangia chochote kile ambacho unakifahamu kuhusiana na mada hii ya leo ambayo ni program za mabadilishano ya elimu na tamaduni. So Peter Majura nimeona tayari ameshaweka comment yake hapa, sema nipo Tunduma Songwe na kupata vizuri kabisa. Asante sana Sospeter Majura, nasi pia tuko pamoja nawe na wataalam hapa wanaendelea kukujuza zaidi. Nikirudi kwa Rehema, hebu niambie, umesema miaka 5 ya kufanya kazi ndio uweze kuomba kama kigezo cha kuomba program ya Fulbright ya Herbert Humphrey.
Naam. Ndio. Ya Herbert Humphrey, ndio.
Miaka 5 ufanye kazi sehemu moja ama unaweza kuwa umefanya kazi sehemu tofauti tofauti?
Swali la kwanza. Au unaweza labda nikawa na kampuni yangu, nimefanya kazi kwa miaka labda miwili ama mitatu, alafu nikaajiriwa miaka mingine iliyobaki kutimiza miaka 5. Kipi ambacho kinatakiwa hapo ama kipi ambacho ni sahihi?
Tunachukua uzoefu kazini wa miaka 5. Haujalishi kwamba uzoefu huo umeupata katika sehemu moja au katika sehemu tofauti tofauti. Na programu hii ya Hubert Humphrey unapokuwa unaomba, unakuwa unachagua tunasema topic ambayo unataka kwenda kuifanyia kazi huko kule Marekani. Lazima uwe na tatizo fulani ambalo unataka kwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo kwa mfano tatizo lako tuseme limejikita katika mambo ya rasilimali watu. Kwa hiyo lazima uwe una uzoefu kazini wa mambo ya rasilimali watu kwa muda wa miaka 5. Sio una uzoefu wa mwaka mmoja alafu labda ulikuwa unafanya mambo mengine labda ya uandishi au mambo ya biashara, alafu unasema utakwenda kufanya program kwa ajili ya ujasiriamali watu, hatutaelewa.
Marketing.
Kwa hiyo lazima uwe umejikita zaidi katika ile sekta ambayo unataka kwenda kuisomea Marekani, ili iwe kwako rahisi wewe kwenda kushiriki darasani na vile vile rahisi wewe kwenda kufanya kazi katika makampuni ambayo yanajihusisha na hizo shughuli, kwa mfano wa rasilimali watu.
Asante sana. Nikirudi kwa Joshua Mlai, kuna watu wengi ambao wanaomba maombi yao ama wanatuma maombi yao katika programu kama hizi, lakini mara nyingi hawachaguliwi au wanakuwa hawajafanikiwa kuchaguliwa kwa lugha nyepesi. Nini tatizo ama nini sababu ambayo inasababisha hivyo?
Kwanza ningeanza kwa kujibu swali lako kwa kusema program zetu tunapokea maombi mengi sana.
Sana.
Kwa hiyo kama hii program ya FLTA tunaweza kupokea maombi zaidi ya 300. Na watu ambao tunachagua kwenda kwenye hii program hawazidi 8. Kwa hiyo waombaji ni wengi na asilimia kubwa waombaji ni wazuri. Kwa hiyo ni lazima nianze kwa kusema hivyo. Kwa hiyo hizi program zetu ni ushindani. Kwa hiyo lazima kati ya watu 250 lazima tuchague watu 8 ambao wataenda kushiriki kwenye program. Mimi nitasema kuna vitu viwili na mwenzangu ataweza kuongezea, ambavyo tutasema vinaweza kusababisha mtu asifanikiwe kwenye maombi yake. Kitu cha kwanza kabisa ni hii program yetu ina insha mbalimbali ambayo inampa mwombaji fursa ya kujielezea au kujiuza, kutuambia sisi ni kwa nini tukuchague uende kwenye hii program na sio mtu mwingine.
Okay.
Na kwenye kuandika lazima uandike kitu ambacho kitakutofautisha na waombaji wengine. Na naona waombaji wengi wanakuwa na shida ni sio kwamba wanaandika vibaya, lakini hawajielezi kwa undani. Yaani hawatuvutii. Sijui kama unanielewa hapo.
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo kwenye kuomba hizi fursa ni lazima muombaji awe ni mtu ambaye kwenye uandishi wake awe anaweza kuandika kwa njia ya ubunifu zaidi, ili sisi ambao tunafanya selection tunaweza kusema huyu mtu kweli anastahili nafasi. Na kitu kingine ni kwamba program zetu zote zina vigezo, na mara nyingi kwa bahati mbaya, labda niseme watu wanapenda kubahatisha, lakini sisi tunaendana sana na vigezo vya program. Kama nilivyosema mwanzoni, hii ni program maalum kwa ajili ya wanafunzi wa walimu wa Kiingereza.
Walimu.
Kwa hiyo sio kwa walimu wa Kiswahili au walimu wa geography au walimu wa hisabati, ni kwa ajili ya walimu wa Kiingereza. Kwa hiyo mtu akiomba lazima ahakikishe kwamba anakidhi vigezo vya program.
Vipi kama mimi ni mwalimu na unafahamu shule za msingi wana uhaba wa walimu, nafundisha hisabati mimi, Kiingereza mimi, geography mimi, nika apply?
Aha, sasa tunaangalia umesomea nini?
Ndio.
Umesomea nini?
Okay, nikirudi kwa upande wa Rehema kabla sijaangalia upande wa maoni kama yanaweza kuwa na maswali yoyote. Rehema, katika maombi ya hizi program, je, kuna mfumo wowote wa usaidizi wakati wa uandishi wa maombi kwa watu ambao wanatuma maombi yao, au labda mnakuwa mnafanya mafunzo yoyote namna ambayo watu wanaweza wakaja wakashiriki ili kuweza kujua kwamba programu hizi zinatoka kila baada ya muda fulani na uombaji wake unatakiwa uwe namna moja, mbili, tatu?
Swali zuri sana.
Huwa tukitangaza program, kwa mfano sasa hivi program ya Herbert Humphrey na Fulbright FLTA zote ziko wazi, watu wanaomba. Kwa hiyo tunakuwa tukiwa tumetangaza program kama hivi, tunakuwa tunafanya mikutano mbalimbali, tunafanya semina mbalimbali na makongamano kwa ajili ya kuelezea watu kwamba hizi program sasa zipo, ombeni. Au saa nyingine huwa tunafanya tukikaribia kutangaza. Kwa hiyo tunapokuwa tunatangaza hizi program, tunapozitangaza labda katika mitandao yetu kama katika website, katika social media, Facebook au Twitter au Instagram, tunakuwa tunaweka pale namba za simu au tunaweka barua pepe ambayo Mtanzania yote ambaye anatamani kuomba hizi program anaruhusiwa kuomba. Anaomba, akishaomba au kama kuna sehemu anakwama, anatupigia simu au anatumia barua pepe, anatuambia kwamba anahitaji msaada hapa na hapa na hapa, na sisi tunasaidia. Kwa hiyo cha muhimu ambacho napenda kuambia Watanzania ni kwamba wajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanasoma vigezo.
Okay.
Wakishaona kwamba wanafaa kuomba, wapige simu. Tunapokea simu, watume email, barua pepe kwamba nimekwama hapa na hapa, naomba ushauri, naona inakuwaje. Wasikurupuke tu kwenda kuomba bila kuwasiliana na sisi tukaweza kuwasaidia, kwa sababu vile vile tunaweza tukawapa ushauri ni jinsi gani wanaweza wakaweka insha zao zikawa bora zaidi ili ziweze kukidhi vigezo na ushindani mkubwa ambao uliopo.
Okay. Na tukiangalia upande wa maoni, anaitwa Jennifer Halifa. Sasa mimi naona hiyo fursa ingetolewa kwa yoyote anaweza kufundisha, maana njia za ufundishaji ni zile zile, kwa sababu hata mwalimu wa biology naye anajua Kiingereza. Asante sana Jennifer Halifa, nami pia nilikupigia chapuo katika hilo, kwa maana ya kwamba unaweza ukawa na wewe ni mwalimu wa masomo matatu lakini unafahamu Kiingereza na unafundisha Kiingereza, lakini bado unafundisha geography ama na somo lingine hapo. Asante sana Jennifer. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kwamba hii ni Ubalozini Leo ambayo inakujia kutoka ndani ya ubalozi wa Marekani. Nami ni Mohamed Mvumbago ambaye nakuletea matangazo haya leo nikiwa na wageni wangu Joshua Mlai pamoja na Rehema Kalinga, tukizungumzia fursa za mabadilishano ya elimu na tamaduni. Asante sana, na kumbuka kama unaweza kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Instagram ambao ni usembassytz, Facebook ni usembassytz, Twitter usembassytz, lakini vile vile pia unaweza ukasubscribe kupitia US Embassy TZ. Haya, tukiangalia maswali ya mwisho kabisa kabla tujaja katika maswali ya watazamaji wetu ambao wanatuangalia hivi sasa. Maombi haya yameanza kutolewa lini? Fursa za kuweza kuomba zimeanza lini na zinaisha kipindi gani? Kwa upande wa Herbert Humphrey kwanza.
Asante sana. Kwa upande wa Herbert Humphrey, sasa hivi tunapokea maombi ya Watanzania ambao wanataka kushiriki katika programu hii kwa mwaka 2020. Tunasema 2020 kwa sababu programu zetu ni zina mwaka mmoja mbele. Unaomba mwaka huu unaenda mwakani.
Okay.
Kwa hiyo kwa mwaka 2020 sasa hivi tunapokea maombi na tumeanza kupokea kuanzia mwanzoni wa mwezi wa 4 na mwisho wa kutuma maombi haya ni tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo wana muda mrefu hapa katikati wa kufanya application, kufanya maombi yao taratibu.
Haya, sawa sawa. Na labda kabla sijaenda kwa Joshua ni kwamba kama labda ninataka kuomba leo, ninapokuwa nimeanza maombi yangu, umesema hatuleti maombi ubalozini, ninafanya maombi kupitia mtandao.
Ndio. Ndio.
Je, ninapofanya maombi labda ka internet kangu kabando kakaisha hivi, naweza nikasave alafu nikaendelea kesho yake ama?
Ndio, ndio maana tumetangaza kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 6, una miezi miwili hapa katikati, kwa sababu ili maombi yako yakamilike kuna vitu vingi unatakiwa kuviambatanisha, ikiwemo nakala za vyeti vyako vya chuo, alafu vile vile kuna barua kutoka kwa marefari wanaitwa wadhamini, barua vya wadhamini tatu kwa programu yangu ya Humphrey.
Sawa sawa. Wadhamini, yes. Naam.
Kwa hiyo lazima kuwa kuna mdhamini mmoja wewe, lazima awe mwajiri wako. Kwa hiyo unaweza ukamfuata taratibu ukamwambia ninataka kufanya maombi haya, naomba niandikie barua ya udhamini, anakuandikia. Kwa hiyo unaomba taratibu. Kuna ni system ambayo unaingia ni iko katika mtandao, una mradi tu ukumbuke password yako na vile vile na email yako address au barua pepe yako.
Naam.
Kwa hiyo unaingia leo, unajaza kidogo, unaacha taratibu mpaka Juni 30. Juni 30 ndio mwisho. Kwa hiyo unaweza ukajaza taratibu taratibu mpaka ikakamilika. Hakuna haraka.
Ukarekebisha kizungu chako pale
Kama kuna kitu umerekebisha, uko huru kucheza nao vile unavyoitaka. Mradi uhakikishe kwamba imekaa vizuri na inaweza kushawishi kama mwenzangu anavyosema mtazamaji, sorry, msomaji ambaye anapitia zile yale maombi aweze kuita kwa ajili ya interview, akuone ana kwa ana.
Naam. Okay, naona kuna maoni ambayo yameingia hapa. Kabla sijaja katika maoni hayo, Joshua, nawe pia maombi haya, fursa hii imeanza kutoka lini na lini mwisho wa maombi ya FLTA?
Asante sana Mohamed. Fursa hii tumeanza Maombi tumeanza kupokea katikati ya mwezi wa tatu na mwisho kupokea maombi ni tarehe 17 mwezi wa tano, tarehe 17 mwezi wa tano.
Kwa kuna kama wiki mbili hivi.
Wiki mbili, wiki mbili na nusu zimebaki, ndio.
Sawa. Kwa upande wa maoni na ujumbe ambao unaingia kupitia ukurasa wetu wa Facebook hapa, anasema kwamba anaitwa Jeff Ladenson, anasema je, Wamarekani wanaweza kuja Tanzania kupitia programu ya Fulbright?
Jibu ndio, na mwenzangu anaweza kaongezea zaidi. Kama tulivyosema, sisi hapa leo tuko hapa kwa ajili ya kuelezea programu mbili za Fulbright ambazo ni Fulbright Foreign Language Teaching Assistantship ambayo ni FLTA na vile vile Herbert Humphrey. Lakini tuna programu nyingi za Fulbright kwa ajili ya Watanzania kwenda Marekani na vile vile kwa ajili ya Wamarekani kuja hapa.
Wamarekani wanapokuja hapa wanakuja kufundisha Kiswahili ama Kiingereza na wao?
Wanakuja kufanya vitu vingi, wanakuja kufanya tafiti na vile vile kufundisha vyuo mbalimbali, vyuo vikuu mbalimbali hapa Tanzania.
Okay.
Tumekuwa tunapokea walimu wa Kiingereza kutoka walimu wa Kimarekani ambao ni madaktari wa falsafa ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kufundisha. Josh anaweza kaelezea zaidi kujibu swali la Jeff.
Okay. Naam, labda kama kuna nyongeza kabla tujaenda katika swali lingine.
Labda ningeongeza kidogo tu. Kwa hiyo program ya Fulbright ina pande mbili, moja wa Tanzania na moja wa Marekani kama mwenzangu alivyosema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunapokea maprofesa kutoka Marekani kuja kufundisha Tanzania, lakini pia kuna wanafunzi wa Kimarekani wanakuja Tanzania kujifunza mambo ya utamaduni na kufanya utafiti kwenye vyuo vikuu vyetu.
Sawa. Katika swali lingine ambalo linatoka kwa Ayubu Menyo, anasema kwamba hiyo program naomba mpeleke wataalam mikoani, mikoa yote, mikoa ya pembezoni mwa Tanzania ikiwemo Kigoma, maana wao wanang'ang'ania tu Dar na Arusha, na waomba wabadilike. Naona hayo ni maoni zaidi na sio swali. Asante sana Ayubu Menyo. Naye pia anasema anaitwa Rahim Abbas, anasema Marekani ni nchi inayosifika kwa kuzalisha wajasiriamali katika fani mbalimbali. Je, mbona hizo program zimetoa kipaumbele kwa watu walioajiriwa serikalini? Kwa watu walioajiriwa na sio waliojiajiri? Kwa mfano, chuo cha Stanford Marekani kimetoa wajasiriamali wengi kwenye teknolojia ya kidijitali.
Yeah, ni maoni mazuri, lakini kwa mfano mimi program ambayo nimeizungumzia Herbert Humphrey, program hii sio kwa ajili ya waajiriwa tu. Hii program vile vile kwa watu ambao wamejiajiri.
Ndio.
Kwa hiyo kama watu wana kampuni zao, wana biashara zao ambazo zinafanya vizuri. Ya, tunasema kwamba unapokuwa na kampuni imeajiri watu, una wafanyakazi na inafanya vizuri, unaweza ukaomba. Hatujajikita zaidi kwa watu ambao wameajiriwa. Lakini vile vile kwa kuongezea, sisi leo tunaongelea fursa mbili tu ambazo sasa hivi ziko wazi ambazo watu wanaweza wakaomba. Lakini kwa muda kama wiki kadhaa zilizopita tulikuwa tuna program nyingine ambayo ilikuwa wazi, inaitwa Fulbright Foreign Student Program. Hii ni program kwa ajili ya Watanzania ambao wanaweza kuomba kwa ajili ya masters, kwenda kujiendeleza kwa masomo ya masters na PhD.
Ndio.
Kwa hiyo hatuangalii wewe ni mjasiriamali, umejiajiri, umeajiriwa, hiyo unaweza ukaomba ukaenda Marekani ukasoma miaka yako miwili au zaidi kwa udhamini, katika udhamini wa PhD na masters ambayo yote inalipiwa na serikali ya Marekani.
Sawa.
Alafu vile vile tuna program nyingine mbalimbali kwa ajili ya wajasiriamali. Kuna mmoja umeisema YALI ambao wanaweza wakaomba, na mwenzangu anaweza akaongezea zaidi kuhusu program ambazo wajasiriamali na watu ambao wamejiajiri wanaweza wakafaidika nazo.
Katika kuwakumbusha watazamaji wetu kwamba programu zote zinapatikana katika ukurasa wa tovuti ya ubalozi wa Marekani ambayo ni tz.usembassy.gov. tz.usembassy.gov. Unaenda katika ukurasa ambao unaitwa
Education and culture.
Education and Cultural Exchange.
Education and Culture Exchange Programs. Alafu utapata listi zote pale na unaweza ukabofya hapo ndio kukliki huko, alafu ukaweza kufahamu program ambazo zinaendelea.
Ndio.
Joshua pamoja na Rehema, mna neno gani la mwisho la kuweza kuongeza? Sentensi moja tafadhali.
Walimu wa Kiingereza, changamkieni fursa.
Wachangamkie fursa bila kulaza damu. Ama? Yes, Rehema.
Mi nasema tuko wale ambao wako kazini wamefanya kazi miaka 5 na kuendelea, wakati wao ni huu wa kwenda Marekani kwa ajili ya kujiendeleza zaidi kitaalamu kwa wale wanaofanyia kazi. Fursa ipo hapo ubalozini na unalipiwa kila kitu.
Okay.
Changamka.
Lakini wazingatie kwamba wanatakiwa kujikita kwenye sehemu moja kwa miaka hiyo mitano, uzoefu wa eneo lile ambalo wanafanyia kazi.
Ndio kabisa.
Asante sana kwako wewe ambao umetutumia ujumbe mfupi kwa kutupongeza, kwa kuuliza maswali, lakini vile vile pia ambao umebofya kwenye ukurasa wetu wa Instagram kuweza kutufuatilia kwenye Twitter na Facebook hapa, lakini vile vile pia kwa wewe ambaye umesubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambayo zote hizo zinaenda kwa jina la US Embassy TZ.
Na kushukuru sana kwa ushirikiano wako leo. Na nawashukuru sana kwa kuweza kuja kuwajuza watazamaji wetu kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana ndani ya ubalozi wa Marekani.